Naam, karibu tena mtazamaji. Huku uchaguzi wa shirika la raga nchini ukikaribia, aliyekuwa wakati mmoja mwenyekiti wake Richard Owemla ametangaza kuwania cheo cha uwenyekiti. Owemla, kumradhi, aliyekuwa mwenyekiti hadi mwaka 2011 ambapo alishindwa na Mwangi Muthee, anasema lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa Kenya imerejea katika nafasi yake bora ulimwenguni na vile vile aweke kikomo kwenye migogoro ambayo inayoshuhudiwa katika shirikisho hilo.
Limekumbwa na migogoro baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti Mwangi Muthee mwezi wa Disemba mwaka jana. Licha ya malumbano hayo, uchaguzi wa tarehe 17 Machi umevutia wapenzi wa raga nchini na wa kwanza kujitosa uwanjani kugombea kiti cha mwenyekiti ni Richard Owemla. Owemla alishindwa na Mwangi Muthee mwaka wa 2011.
There has been, as you possibly know, a lot of infighting at both board level and in the union itself, that sponsors are beginning to have getting very wary of the sponsor, of the way that things are happening. And I have been asked, can I please come back and captain the ship once again? So that's why we're here to announce my candidature for the chairmanship on the 17th of March at the AGM.
Owemla ana sifa kedekede kwani wakati alipokuwa mwenyekiti, timu ya taifa ya wachezaji 7 kila upande ilifuzu kwa nusu fainali ya kombe la dunia kando na kufanya vyema kwenye msururu wa dunia wa RB Sevens.
Many of the things have gone totally off track. So my first responsibility that I've been told by the affiliates is, can you get us back to where we were? Back where we were on the playing field and also on the board level. So mine is not to stay here any longer than that.
Mwenyekiti huyo wa zamani anatumai kutumia raga ya kaunti kurejesha Kenya katika ramani ya dunia.
What happens is that while you can develop rugby at school level, when the kids leave school, where do they go? Now, we must have clubs in every county where they can turn up for clubs, and that way they can get noticed and hopefully into the national team.
Uchaguzi wa shirikisho hilo utafanyika tarehe 17 mwezi Machi. Robinson Okenye, KTN Michezo.